Tena tuliche hilo jina lake na kuogopa tukiwa mbele zake kila wakati. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutii Mungu kuliko mtu. Amen. Kama vile tunavyosikia ushuhuda mingi mingi, wacheni tukae kwake. Bwana asifiwe. Ni vema na ni vizuri kuishi tukijua hakuna Mungu aliye kama yeye. Amen. Na siku ya leo nitaenda mwelekeo mwingine kwa sababu Mungu ametuahidia mambo mazuri, mambo mema, kwa sababu yeye kila wakati hututayarisha ili tupokee yale anataka kutupokeza. Bwana asifiwe. Siku ya leo, dada na ndugu, kuna neno hili ambalo liko katika maandiko la kurejeshewa. Bwana asifiwe, ama kuwa restored. Amen. To be restored. Bwana asifiwe. Kurejeshewa ama kuregeshewa yale yako yamepotea. Bila kupoteza wakati, sababu masaa yameyoyoma kweli, wacha tuingie hapo Mwanzo 42. Genesis 42. Nataka tutazame hapo chapter 42 na tuangalie hapo laini ama mstari wa 24 hadi hapo 25. Tuangalie vile Yusufu alivyotendea ndugu zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uangalie vile Mungu Yusufu aliwatendea nduguze katika hali ya kuwarejeshea kile ambacho alikuwa wamekuja nacho. Bwana asifiwe. Amen. Ye mwenyewe vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyotutendea mimi na wewe, kila mmoja wetu. Bwana apewe sifa. Ata restore everything. Bwana apewe sifa. Every man's money. Hallelujah. Bwana asifiwe. Eti chako kilichopotea, iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, iwe ni ile ambayo ni haki yako, Mungu atakurejeshea vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Hebu soma brother. Ama okay.
Jusufu akĩmahutatĩra, akĩehera harĩ o, akĩrĩra. Ningĩ agĩcoka harĩ o, akĩaria nao, agĩkĩnyita Simeoni akĩmweheria harĩ o, akĩmuoha makĩonagĩra na maitho. Jusufu agĩgĩcoka agĩathana atĩ maiyũrĩrio irio indo-inĩ iria mokĩte nacio cia gũcikuua, nacio mbia ciao mũndũ o mũndũ icokio ikũnia-inĩ rĩake, na maheo irio cia rĩĩgu, naguo ũguo noguo mekirwo.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Akajitenga nao akalia, kisha akawarudia na kusema nao. Akamtoa Simeoni miongoni mwao, akamfungua mbele ya macho yao. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani.
Amen. Bwana asifiwe. Neno hili dada ndugu, weza kulitazama ukaona ni kama mzaha au ukaona ni kama historia tu au ni ilifanyika wakati ule. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini tumeona Yusufu aliyekuwa one time na ndugu zake, na alikuwa wakati mmoja na akauzwa na nduguze, na leo hii ama dakika ama siku hiyo yeye ndiye aliyekuwa akitawala mambo yote ya kule alikuwa ametekwa nyara. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapa unaona Yusufu mwenyewe, nduguze walikuja mbele zake kwa sababu kwao kulikuwa na ukame au na njaa. Bwana asifiwe. Ukiangalia jambo hili dada na ndugu, utaona ya kwamba tukienda, sitaki kurefusha mambo sana, utaona ya kwamba Mungu alimtayarisha Yusufu kwenda Misri ili wakati mmoja au mwingine awe faida kwa nduguze. Bwana asifiwe. Haleluya. Mweza mkaangalia mkasoma mkaona ya kwamba ni kama Mungu alimchukia Yusufu Au ni kama ndugu zake walimchukia Yusufu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimsukuma Yusufu mahala pale panafaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu alimtayarisha kuuzwa kule. Yusufu aliuzwa ama akatendewa mambo ya hiana. Haleluya. Alitendewa ili aende ajitayarishe au atayarishe atayarike kuja kuwafaidisha nduguze. Bwana asifiwe. Au watu kutoka katika nchi yao. Bwana asifiwe. Hapo ukiona Yusufu wakati walimjia hawa ndugu zake, aligundua mara moja hawa ni ndugu zake. Bwana asifiwe. Lakini hao wasiweze kumfahamu kwa sababu ya ile fahari ama ule ukuu ama ile adha yeye Yusufu aliyekuwa nayo, kwa sababu sasa amepanda mamlaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Maybe wakimuuza alikuwa ni kijana mdogo mno, lakini sasa amekuwa ni mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Hata kimamlaka ni mtu sasa tajika, ni mtu anasifika, ati bila yeye hakuna chakula. Bwana asifiwe. Lakini waona ya kwamba wakati walikuja mbele zake alijitenga nao akalia, kisha akawarudia na kusema nao, akamtoa Simeoni miongoni mwao akamfunga mbele ya macho yao. Bwana asifiwe. Alikuwa na jambo anataka kuwafanyia. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Amemshika ndugu yake mmoja Simeoni, wamfunge machoni pao, kwa sababu kuna jambo anataka kufanya. We angalia, Yusufu hawakemei. Bwana asifiwe. Hawakemei vile sisi hukemea. Kumbuka yale ulinitendea, kumbuka yale unatenda hata dakika hii, sitakufanyia. Bwana asifiwe. Alijitenga nao kwa sababu ya huruma, akijua hawa ni ndugu zangu, wanakuja sasa kuomba au kununua vyakula ule waliniuza. Bwana asifiwe. Na huko sasa yeye ako na mamlaka. Bwana asifiwe. Ni vema kujua wakati mwingine waweza kuwa ndugu na dada, mtu anakusukumilia kona fulani, mahala fulani, njia fulani, lakini kwa manufaa yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa manufaa yako mwenyewe. Haleluya. Kwa ajili, nimewaambia tena, Mungu alimtayarisha Yusufu in advance, mbele kabisa, kwa sababu ungelimwambia Yusufu huko ndio utaenda, labda angekataa. Bwana asifiwe. Hata dakika hii, dada na ndugu, yaweza kuwa kile unaona ni shida kwako, kesho itakuwa ni faida kwako na kwa ndugu zako au familia yako. Wale wanakuona wewe sio kitu. Bwana asifiwe. Wale wamekupigia kengele, wale walilala usiku na mchana wakienda kwa wachawi au kwa waganga, mfanyie huyu na familia yake. Bwana asifiwe. Na iwe ni Mungu Baba ameingia hawa watu wakutendee jambo hii itafanya wewe ukaokoke. Bwana asifiwe. Leo hii tunamwona Yusufu. Haleluya. Hatutaangalia pale tulikuwa kwenye lile shimo la maji. Bwana asifiwe. Tunaangalia leo hii nani amekuja kumpata. Bwana asifiwe. Na unaona Yusufu katika ile hali yake ya ukubwa wake amewaona ndugu zake na akawa recognize. Bwana apewe sifa. Akawafahamu kweli, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Lakini wale washamsahau. Alisema hivi, Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani. Bwana asifiwe. Haleluya. Anarudishia kila mtu fedha yake, na juu ya hayo yote ako na fedha na ako na nafaka. Bwana asifiwe. Ya kurudi kwao nyumbani na chakula cha njiani. Eti kwamba hii nafaka umebeba sio ya kupikwa, nimekupatia chakula njiani. Bwana apewe sifa. Hii ingine ifike kule unafika. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoangalia jambo hilo, kwa hivyo alirestore. Bwana asifiwe kanisa. Sio fedha yako inajalisha, sio mali yako inajalisha, sio uzuri wa kinywa chako, lakini hapa leo hii tunaona ya kwamba Mungu ana restore kila mtu fedha yake. Matayarisho haya ya Yusufu kwenda kule ndiposa Mungu ajioneshane kwa familia yake. Bwana apewe sifa. Familia yake nani? Yusufu. Haleluya. Tena huyu akawa kwa unyenyekevu zaidi ya kwamba sitajilipizia kisasi, lakini nitajifanya kuwa kama Mimi ni mtu mkali. Bwana asifiwe. Mpaka familia yake yote aende atumane iletwe. Haleluya. Bakizeni huyu, na akawatuma kile mtaenda kufanya kule walikokuwa kienda. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Hebu fungua hapo Kutoka 22. 22, Kutoka 22. Bwana asifiwe. Soma hapo tu mstari wa 4 uone ya kwamba Mungu atakurejeshea mara mbili. Bwana asifiwe. Kilichopotea, kilichoibwa. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine watu wamekuwa wakiongea habari ya prosperity. Bwana asifiwe. Kufanikiwa, pata, pokea, barikiwa. Bwana asifiwe. Lakini matayarisho yake Mwenyezi Mungu sio kama yale mahubiri tunahubiri wakati mwingine ati pesa utapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kutoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu akisema jambo ni lako utalipokea, lile lililoibwa, lile lililopotea. Bwana apewe sifa. Ni sharti ndugu na dada utalipokea. Bwana asifiwe. Na nitakuonyesha kwa jinsi gani au kwa namna gani. Soma hapo vile anavyosema.
Na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa aiyĩte kĩngĩkorererwo kĩrĩ o muoyo enakĩo, ona kĩngĩtuĩka nĩ ng'ombe kana ndigiri ona kana mbũri, akarĩha maita merĩ.
Bwana asifiwe. Soma brother.
Kama hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mikononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili.
Bwana asifiwe. Kitu kilichoibwa. Bwana asifiwe. Yeye yule alichoiba kile kitu, kama hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mkononi mwake, mkononi mwa nani? Mwa yeye yule aliyeiba. Bwana asifiwe. Hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili. Bwana apewe sifa. He shall restore double. Bwana asifiwe, ya kile kilichoibwa. Na hii ni jambo la dada niwaambie leo hii ya kwamba sio mwivi tu. Haleluya. Sisi huibiwa sehemu kwa sehemu kila siku. Bwana asifiwe. Sehemu kwa sehemu kila kukuchao au kila siku. Ibilisi si eti anapendezwa na fanaka yako, Bwana asifiwe, au na kufanikiwa kwako, au vile tunavyosema kwa urahisi kuendelea kwako. Haleluya. Ibilisi hafurahishwi na kuendelea kwako au kufanikiwa kwako. Bwana asifiwe. Au vile aonavyo nyumba yako inazidi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna vikwazo uwemo. Vikwazo hivi, na tuliambiwa kwamba kabla uchukue nafasi fulani au jambo fulani kulitenda, hapo ndipo Ibilisi huona ya kwamba mtu fulani, wacha tumie Kelvin, mtu fulani Kelvin anafanya jambo. Bwana asifiwe. Unaona kikwazo kimeingia. Haleluya. Ambacho hakikuwemo na ambacho Kelvin hangegundua. Bwana asifiwe. Lakini kabla yeye hajatenda au kabla hajaambia mtu fulani jambo hilo, ingeenda ifaulu. Tuko vitani. Wakati umesema I do, wakati ulisema nimeokoka, Bwana asifiwe. Lakini Mungu naye huja kutulipa mara mbili ya yale yote yameibiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile dada au wewe ndugu ulivyokuwa wakati ule, sivyo ulivyo leo hii. Hata ungelisema ningelijua kweli, ningeliokoka kitambo. Bwana asifiwe. Mungu anapokuja kuokoka, mtu anapokuja kuokoka, huja kurejeshea huyo mtu Yale yote yameibiwa. Hata maandiko imetuambia yale yote nzige amekula. Bwana asifiwe. Tutarejeshewa. Bwana asifiwe. Everything ambayo locust imekula. Bwana asifiwe. Eti tutapokea. Haleluya. Na iwe ni ng'ombe ikiwa hai au punda au kondoo, atalipa dhamani yake mara mbili. Nani huyo? Yeye yule aliyeiba. Mwizi au mwivi au mnyang'anyi ni wa shetani. Bwana asifiwe. Yeye ukundia njama kila uchao. Haleluya. Ametoka saa ngapi? Nadhani ameenda mahala fulani na amerudi saa fulani. Kwa hivyo masaa yako yote inajulikana. Bwana asifiwe. Lakini leo hii ukiwa kwa roho, mtu wa roho hajulikani. Bwana asifiwe. Mtu wa roho hahesabiwi dakika na wasaa. Kama vile Mungu alivyo, naye mtu wa roho yuko vile vile. Bwana asifiwe. Haleluya. Napo hapa tunaona ya kwamba hii mali yote tunanena kuihusu leo hii ni mali ya hapa duniani. Ng'ombe au punda au kondoo, atalipa yeye yule aliyeiba thamani yake mara mbili. So itakuwa restored double. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila kitu. Na jambo hii itakuja kwa namna gani? Jambo hii itakuja kwa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo hii itakuja kwa imani. Na nikiwaambia hivyo, sitaki kuingia kama ati niseme ni ushuhuda wangu, sitaki kuingia hapo. Mimi nataka kwa maandiko. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikianza kusema yangu ile imefanyika, imefanyika kweli. Bwana asifiwe. Usione jambo ikifanyika useme aje, atuanze kufa moyo. Haleluya. Kuna watu hata uanguka. Kuna watu hata upata ajali ya gari. Bwana asifiwe. Na kupitia hiyo kuanguka kwake au kupata ajali ya gari akamjua Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akamjua Mungu na ukuu zaidi au na ukubwa mwingine ambaye hakuwa amemjua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie hapo Walawi 6. Nataka tuende tukiangalia kidogo kidogo. 6. Haleluya. Soma hapo 4, Walawi 6, 4 hadi 5. Eti tunaona kwamba he shall restore in principle. Yani ile fedha ilikuwa pale, ama ile, wajua wafanya biashara, wacha nitumie kwa Kiswahili ya chini. Wafanye biashara wakati mtu anaenda kufanya biashara, Bwana asifiwe. Kuna ile fedha amekuwa amenini, ndio ameanza job na Bwana asifiwe. Haleluya. Ama kuegesha mahala fulani, kama vile tunasema investment, mtu ameinvest mahala fulani, huwa na ile pesa tunasema ndio principal. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile yake ya mwanzo huwa amepangia mpango wake wa kuanza biashara. Bwana asifiwe. Na wakati ule anapoenda vile, wakati mwingine hiyo principal ama ile fedha yake ya kuanza biashara huwa wakati mwingine hairudishi chochote ama haibuni chochote. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anasema nimechomeka, biashara yangu imechomeka. Bwana asifiwe. Au biashara yangu haikuenda vizuri. Ile principal yako na kale kafaida ulipata kidogo kanakuwa kameondoka. Bwana asifiwe. Hapo mambo ya Walawi 6, tukianza hapo kusoma, hebu soma 4 mpaka 5.
Gũgagĩtuĩka ũũ, atĩ angĩkorwo ehirie na akĩonwo e mũhĩtia, nĩagacokia kĩrĩa aathire nakĩo gĩa ũtunyani, kana kĩrĩa aathire nakĩo kĩa ũhahami, kana kĩa indo iria ciaigĩtwo kũrĩ we, kana kĩndũ kĩrĩa kĩũrĩte nake agakĩona, o na kana thĩinĩ wa kĩndũ o nakĩ kĩrĩa ehĩtĩte na maheeni ũhoro-inĩ wakĩo, nĩ gũcokia agagĩcokia gĩothe biũ, O na akĩongerere gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatano, akĩnengere mwene kĩo mũthenya o ro ũcio akonwo e mwĩhia.
Soma Kiswahili.
Ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi na kupata hatia, atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya, au kitu kile alichokipata kwa kuonea, au ile amana aliyowekewa, au kitu kile kilichopotea alicho kizumbua yeye, au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha hata kwa utimilivu wake. Kisha ataongezea na sehemu ya tano zaidi juu yake, naye atampa huyo mwenyewe siku hiyo ambayo atakapohukumiwa kuwa mwenye hatia.
Bwana asifiwe. Ati ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi au kupata hatia, atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya. Bwana asifiwe. Inamaanisha yeye yule ataweza kuwa amekunyang'anya. Bwana asifiwe. Au amekichukua kile kitu chako chochote kile, atakapopatikana amefanya dhambi na kupata hatia. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu amefanya dhambi au kuchukua chochote kile kilichoko chako, yeye ako na hatia. Bwana asifiwe. Atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya. Bwana asifiwe. Au kitu kile alichokipata kwa kuonea, au ile amana iliyowekwa. Amana ni ile mtu hutoa na kuweka mahali, kama wale wanaenda kule kwa Shylock. Bwana asifiwe. Au wale wanaenda kukopa fedha, lazima utoe amana. Bwana asifiwe. Ile inakusimamia. Najua mnajua hiyo wale ukopa. Si ni kweli? Si ni kweli? Unaweka amana. Haleluya. Au kitu kile kilichopotea alichokizugua yeye. Bwana asifiwe. Au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha hata kwa utimilifu, in principle. Bwana apewe sifa. Hadi yani nini? Utimilifu, in principle, ama ile yako uliyekuwa nayo pale mwanzo ukianza. Bwana asifiwe. Ndio nimekuambia ulikuwa ukianza nayo. Bwana asifiwe. Na utimilifu wake. Kisha ataongeza na sehemu ya tano zaidi juu yake, naye atampa huyo mwenyewe siku hiyo ambayo atakapohukumiwa kuwa mwenye hatia. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu ni jambo hufanyika. Amen. Na ni jambo dhahiri kwa sababu hutendeka kila wakati. Kwa sababu wakati tunasema I shall restore in principle, vivyo hivyo naye Mungu Baba atakurudishia yako maradufu. Bwana apewe sifa. Na ashakurudishia hata nyingine zaidi. Bwana asifiwe. Ikiwa mwenyewe amekuambia hivi, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote mengi itawafuata. Bwana asifiwe. Hata kile hukumuomba. Sulemani aliyekuwa mwana wa Daudi na akawa yeye ni mfalme pia. Bwana asifiwe. Babaye alisema huwezi kujenga nyumba, yeye hawezi, mikono yake iko na damu, wewe Sulemani ndio utakayejenga nyumba. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu Sulemani aliomba Mwenyezi Mungu ndiposa aweze kuongoza hawa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Aliomba hekima. Haleluya. Mungu akasikia maombi ya Sulemani aliyeomba hekima. Maandiko yaniambia hivi, alimpa Sulemani hiyo hekima. Bwana asifiwe. Na akampatia utajiri mara nyingi zaidi. Eti wakati wake hapakupatikana aliyekuwa na utajiri kama huo duniani mote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo alirudishiwa hata kile hakuomba. Bwana asifiwe. Hata kile alikuwa hana, yeye aliomba hekima aweze kuongoza wana wa Israeli. Naye Mungu Baba amekuja kufanya nini? Amemuongezea hata kile ambacho hakuomba. Hakuomba utajiri. Bwana asifiwe. Alipewa kile ambacho hakuomba, na hata miaka yake ya kuishi duniani ikawa kuongezewa. Hakuomba aishi zaidi ati ndiposa aongoze. Haleluya. Kwa hivyo unaona ya kwamba vile hufanyika wakati anakuja kurudisha in principle. Hata leo hii Wewe unayefanya dhambi au makosa au maovu, wakati unarudi kwa Mwenyezi Mungu na kutubu dhambi zako, Mungu amesema njoo kwangu ulio na mizigo mizito. Bwana asifiwe. Ati dhambi zako hatazikumbuka tena. Haleluya. Hatazikumbuka tena. Usipozidi kufanya hiyo dhambi yako ili uwe na hatia tena. Bwana asifiwe. Hatazikumbuka tena na atakuzidishia. Bwana asifiwe. Watu wangu wapotea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosa ufahamu. Lakini ufahamu unapowarudia au unaporejeshwa kwako, Bwana asifiwe, na kumrudia Mwenyezi Mungu, Mungu amesema mtakuwa watoto wangu, nami nitakuwa Mungu wenu na nitakubariki. Bwana asifiwe, na niponye nchi yako, kile ambacho uko umeomba. Bwana asifiwe. So he does it in principle. Hallelujah. Anarudisha ile ambayo ni timilifu, ile ambayo ni ya mwanzo pale. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kama kuna mtu amekunyang'anya, wewe usijali, Mungu atakuja kukulipa mara tano hata zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Mungu anakuja kufanya. Haleluya. Kule kulikuwa hakuna njia, njia inapatikana. Kule hakuna hata nuru, nuru inapatikana. Bwana asifiwe. Lakini watu sawa kwa haraka sana. Mungu akija kurejesha, Bwana asifiwe, anarejesha ndiposa atukuzwe. Amen. Haijalishi ni nini nimenyang'anywa, but leo hii naweza ambia mtu Mungu amenipatia hii. Bwana, Mungu ameniletea hii. Mungu ametumana hii. Sio nguvu zangu na sio utajiri wangu. Mimi husema ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Kumbukumbu ya Torati 22. Wacheni tumege tu hii neno tumalizie. Kumbukumbu ya Torati 22. Yasema hivi, things strayed thou shalt return, ama shall restore again. Hata kitu chako ambacho kimepotea kitarejeshwa tena. Bwana asifiwe. Wacha kuibwa. Kile chako ambacho kimestray ama kimepotea kitarudishwa. Kumbukumbu ya Torati 22 mstari, hebu soma kutoka hapo mwanzo mpaka 2.
Ũngĩkona ndegwa ya mũrũ wa ithe wanyu yũrĩte, kana ng'ondu yake, ndũkanehithe ũikare ta ũtamĩonete, no nĩũkamĩcokeria mũriũ ũcio wa ithe wanyu.
Amen.
Nake mũriũ ũcio wa ithe wanyu hihi angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ nawe, kana ũkorwo ndũmũũĩ, nĩũkamĩtwara gwake mũciĩ, ĩikare nawe nginya o hĩndĩ ĩrĩa mũriũ ũcio wa ithe wanyu akamĩcaria, na hĩndĩ ĩyo ũkamũcokeria.
3 inasema.
Na ningĩ ũguo noguo ũgeka ndigiri yake, o na wĩke nguo yake. Ningĩ ũguo noguo ũgeka kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũrũ wa ithe wanyu kĩrĩa kĩũrĩte, o kĩrĩa agakorwo atete nawe ũkĩone. Ndũkanehithe ta ũtacionete.
Amen. So my brother,
Umwonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemwona. Sharti utamrudisha kwa nduguyo. Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu nawe, au ukiwa humjui, umchukue kwenu nyumbani kwako, uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe umrudishie. Tena fanya vivyo kwa punda wake, tena fanya vivyo kwa mavazi yake, tena fanya vivyo kwa kila kitu kilichopotea cha nduguyo. Kilichompotea ukakiona wewe, usijifiche kama usiyekiona.
Bwana asifiwe. Umuonapo ng'ombe wa nduguyo, Bwana asifiwe. Nduguyo si ati yule tu mmezaliwa kutoka tumbo moja na yeye. Bwana apewe sifa. Sisi wenyewe tunaitana ndugu na dada katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Dada, wewe ni dada yangu. Bwana apewe sifa. In Christ Jesus. Brother ni brother yangu in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Hata sitaki kumfanyia mambo ya hiana. Bwana asifiwe. Au nimuundie mambo ambayo hayafai. Haleluya. Uonapo ng'ombe wa nduguyo au ndugu yako au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemuona. Manake kuna watu wakiona hata waokovu, aone nguo ya mtu, Imepeperushwa kwa upepo mahali kama hapa, zimeanikwa iende hivi, acha. Nilikuwa naringa nayo. Sasa ikipotea umevaa. Bwana asifiwe. Sitamwambia ana maringo. Hata kama ni biashara ya mtu inaanguka, Bwana asifiwe. Usifurahi kwa sababu huyo ndugu anaona hivyo. Bwana asifiwe. Usiangalie ukafurahia ati biashara fulani inaanguka pia. Na usijifanye ati ya kwamba hauoni. Ndio simrudishie. Bwana asifiwe. Sharti utamrudisha kwa ndugu huyo. Huyo ng'ombe au kondoo au vazi lake ukiona limepotea, lichukue kwa ndugu huyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rudishia ndugu huyo, ni huyo dada ambao mmekaa karibu na yeye. Yeye yule leo hii anaweza kukuitika. Bwana asifiwe. Kama vile mlivyoniitika kifo cha Pauline. Bwana asifiwe. Watu walishangaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu walishangaa. Bwana asifiwe. Tukashikania kama wewe ukasikia ni ndugu yako, ukasikia ni dada yako. Bwana asifiwe. Kama vile alivyo ni dada yangu. Haleluya. Usikae kama haujaiona uipite. Mimi najua kuna watu waweza fanya hivyo. Hata hapa ni yake, wacha na. Kwani kipotea alikuwa wapi? Si ndio tunasema hivyo? Hata mtoto ukimwona akienda hivyo, rudisha, ni kama yule mtoto wako au mtoto wa msichana wako au wa kijana wako. Bwana asifiwe. Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu, whether yuko karibu au hayuko karibu. Bwana asifiwe. Nawe ukiwa humjui, umchukue kwenu nyumbani kwako yule ng'ombe au yule kondoo. Bwana asifiwe. Uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe mrudishie. Bwana asifiwe. Utasema umemuokota, kwa hivyo ni wako. Mweke kwako, mlishe vema, mnyweshe vema. Bwana asifiwe. Hata kama ni hilo vazi limepotea, lichukue. Bwana asifiwe. Dada, mjaona hata ndugu fulani wamezaliwa kutoka tumbo moja na wao, hata sisters, kitu cha mtu kimepotea, yeye anapiga ngemi, sivyo? Nenda manyumbani za watu utaona. Mimi si ati ni nino. Si ilianza na Kaini. Eh? Kwani mimi ndio mchungaji wa ndugu yangu? Na mimi nasikia damu yake inalilia. Mimi sio mweka. I'm not my brother's keeper. Si ndio inakuwa? Chukulianeni mambo vile yalivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu vivyo hivyo unavyofanya, hata hivyo vitu vyako ambavyo vinakuwa vimepotea, vitu vyako ambavyo vitakuwa zimestray, Mungu atarudisha tena. Bwana asifiwe. Wakati huyu ndugu ameona nini yangu imepotea, na iweke na asinyamaze, aniambie kuna jambo yako nimeokota mahala fulani. Sio wale wanaona tikadhao kameanguka mahali, nikadhao anakanyaga hapo hapo na kuna mtu twende ngoja na kama na nidhao amekanyaga. Anajaribu kufungua kiatu ndio afunge tena kachote, sio? Na hakika unajua nani ndio ameangusha. Ati sababu haukuwa nayo. Sasa hapo ati imekuta washo mgunda, sio? Simekuta washo mgunda sitaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unaigonga na unajua kabisa kabisa wewe unaenda kutaabika. Si ni kweli? Mnakumbuka kuna mama alikuwa anakuja kanisani Mluya ali. Sorry, si vizuri kutaja Mluya. Alikuja akachota simu za watu. Akachota simu ya Wendy na nani mwingine, hata wageni wengine. Bwana asifiwe. Na alipoiba hizo simu, na nikashindwa, nilikuwa pale kwa kanisa chini, nikashindwa mbona huyu dada ametoka mbio hivyo? Tulienda tukafanya kuomba. Bwana asifiwe. Simu ya Wendy haikuonekana. Huyo mama alikuwa anaenda sasa hivi mnaomba. Wewe uko rohoni. Simu anagonga simu, simu kaa tano mara moja kwa kanisa. Na sijui alikuwa anaendaje. Tunaomba. Akagonga na akaenda. Kwake kulipatikana simu nyingi sana. Bwana wake akakuja akauliza, wewe hata unaiba simu za kanisa? Kwa hivyo anajua uiba.
Alimuuliza kanisa, unaenda kuiba kanisa ya kiroho?
Unaenda kuiba kanisa ya kiroho? Wewe tumekwisha. Tumerogwa. Kweli aliuliza hivyo kweli. Na Bwana akatuambiaje? Mimi nilimuuliza, unaenda kuiba kanisa ya kiroho? Sasa sisi tumekwisha. Haya.
Simu nyingi zilipatikana, tukaomba Mwenyezi Mungu, lakini wale wageni wote walikuwa simu zao zimeibiwa, zilirudishwa, lakini ya Wendi, ya mtoto wangu haikupatikana. Siku asema acha ikae. Bwana asifiwe. Huyo mama nikamwambia siku moja utarudisha. Unaona hivyo? Utarudisha siku moja tu. Na sijui kule alienda. Ni wakati ile alienda huko? Ama ni nani walienda huko kwake? Akaambiwa arudishe. Bwanake aliona haya sana, sasa alipokaa macho ikimwangalia angalia, hakuna acha pia mimi nihepe hapa. Maana sasa ndio nitaiba nini? Vitu. Bwana asifiwe. Anyway, nasema vitu zote za wageni zilirudishwa isipokuwa ni simu yake. Huyo ni mwizi, si kupotea. Bwana asifiwe. Mwizi wa kuiba kitu akijua anaiba. Sasa hapa inasema na kwamba yule ndugu hayupo karibu na wewe, ukipata kitu chake mwekee. Kama ni kondoo, kama ni nini, mwekee. Wacha niwaambie vile ilifanyika. Kwa ndoto yangu ama kwa maono, nilipokuwa nimelala nikaona ya kwamba hapa kuna kuku na kuna bata. Nikaona niko na kijana wangu anaitwa Evans kwa maono. Sasa nikasema hivi, maandiko imeniambia niwekee mtu. Nikaambiaje? Nikaambia tutaweka kwetu nyumbani, mwenyewe akija kuuliza tutampokeza. Na usiwe kama Abunwasi. Unajua Abunwasi ng'ombe alipotea, anasema ng'ombe hapa. Unaona? Yeye aliuliza vizuri. Unaona ng'ombe alisema Abunwasi aliuliza hivi. Simulisikia nikiuliza ng'ombe ni wanani, watu wakasema lakini alikuwa hamalizi. Ng'ombe, nikusema tu hivyo. Bwana asifiwe. Ng'ombe. Asemi ni wanani, aulizi ni wanani. Yeye akaenda kampeleka nyumbani kwake na ikawa ni wake. Simulisikia nikiuliza. Watu wasema ni sio, lakini hawakusikia kusema ni wanani. So mimi nikauliza hivi. Nilishikwa kwa maono. Nataka kuambia kitu kimoja dada na ndugu. Niliposhikwa, wale walinishika walikuja wakaniambia ati walikuwa ni bata watatu na kuku. Nikamwambia la, tutakupeleka kwa mfalme. Mfalme ndiye atakata nini? Kesi yako. Na ule hachezi, walifanya ule anakata shingo. Nikapelekwa. Nikaambia Evans, nenda ukaambie mama mimi nimepelekwa ndani. Bwana apewe sifa. Na hawa watu sababu ni wakubwa sana, sijui wametoka wapi, wamenipeleka. Mimi walinipeleka mbele ya kiti cha Daudi. Bwana asifiwe. Na nikaona huyu ni Daudi, lakini hanitazami. Na mavazi yake yamefanana tu na pamoja na kiti. Na alikuwa na kidevu kweli. Mara moja alikuwa ananitupia macho hivi. Nikasukumwa mpaka pale. Wale watu upanga mwenyewe ulikuwa ni kama kuja kwa bega langu, sababu alikuwa anashikia hapa juu. Maaskari wenyewe, Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza ona upanga anashikia ule mkono wa panga hapa, ni mtu mrefu sana. Bwana asifiwe. Na alikuwa anakaa watu wako na nguvu, walikuwa wawili. Wakaniambia lazima ukatwe kichwa. Nami nilipopelekwa pale mbele ya mfalme nilinyenyekea. Bwana asifiwe. Akasema wacheni kumsukuma huyo mtu, ni rafiki yangu. Nikawa nataka kumwangalia uso, wale wakashangaa. Lakini mimi nikamwambia huyu mfalme, mimi maandiko imeniambia hivi, nikipata chochote cha mtu kimepotea na simjui niweke, na nikisikia mtu ambaye anauliza kitu kile nitampokeza. Bwana asifiwe. Alikuwa amekaa hivi, yeye apinduki, mimi niko pande hii. Alisema kwa sauti nzito, aliniambia hiyo ni hekima. Bwana asifiwe. Akaniambia hiyo ni hekima. Maaskari wale wamenileta wamesimama hapa hivi. Mimi nikamuulizaje, sababu nisikia huyu ndio Daudi. Pale nikaona vijana wanalima. Mmoja nikasema ule si ni Sulemani? Na ule mwingine nikitazama naona ala, pale kuna Yesu Kristo akiwa kijana. Bwana asifiwe. Nikaambia huyu mfalme, wewe siku ile ulilala na mama yule kijana pale, ule bibi yake si Daudi? Sasa mimi namwambia ni Daudi. Nikamwambia wewe si ulilala na ukazaa na ulikuwa na bibi yako, na ule akwa bibi yako alikuwa bibi ya mwingine, na ukamtuma akaenda mahali vita akauawa. Alicheka akasema hiyo ni hekima zaidi. Bwana asifiwe. Alisema kwangu hiyo ni hekima zaidi. Akawarudia watu, Huyu mtu ni rafiki yangu, na muangalie asije akadhuriwa na chochote kile. Bwana asifiwe. Nisije nikaumizwe, nisije nikadhuriwe na chochote kile. Msindikizeni na muone amefika. Bwana asifiwe. Wakanipeleka hapo, nilikwambia mimi na mimi nitembea na maringo. Akiwa nyuma yangu niliwaambiaje? Bwana asifiwe. Wacha kunipeleka mbio mbio. Pale ilo alinipeleka hapo sitawaambia. Bwana asifiwe. Sitawaambia hapo, sitawaambia hata mkifanya nini. Haleluya. Hiyo ni siri yangu. Haleluya. Lakini nimwambia vile aliniambia. Mimi kwanza kabla hata niende, aliangalia wakati alifanya macho hivi nikasema, aha, nimekujua wewe ni nani na nimejua niko mbele ya nani. Aliniambia, nenda usalimie watu wa nyumba yako na usalimie watu wangu. Bwana asifiwe. Hapo ndio nilijua, yaani Mungu anajua watu wa Victor. Kai. Bwana asifiwe. Nenda usalimie watu wa nyumba yako na usalimie watu wangu. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na umauma sana, nitafika siku gani? Nilikimbia nikamwambia nina salamu zenu. Bwana asifiwe. Nimeambiwa niwasalimie, nisalimie watu wa nyumba yangu na niwasalimie watu wa Mungu. Lakini mara ya kwanza nilikuwa na ubishi na yeye. Mimi nitaenda huko Israeli na sina hata pesa ya tiketi. Bwana asifiwe. Sina pesa ya tiketi, nitaendaje kule Israeli? Akanirudia, watu wangu na watu wa nyumba yako wasalimie. Bwana asifiwe. Nami nikakuja nikawasalimia, umepokea salamu? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye huyo ndio aishie milele na milele. Bwana asifiwe. Akiwa ni rafiki, Bwana asifiwe. Hata ni rafiki yako dada, hata ni rafiki yako ndugu, kila mmoja hapa ni rafiki yake. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye anarejesha, na nimeona akirejesha Bwana. Usiogope, hata watu waingilie kazi yako Margaret, usiogope, Mungu atarejesha tena huko tena na kwa ukubwa. Bwana asifiwe. Usiogope Eriki, Bwana asifiwe, atarejesha tena mara maradufu na zaidi ya wale waliokuchukia sana, ati kametoga. Bwana asifiwe. Hakuna kitu imetoka. Hata mtu alikuwa na ng'ombe wake na akapotea, hata mtu alikuwa na kazi yake atarudisha tena na mshahara tena. Ona, 5 times, 5 fold. Bwana asifiwe. Let us not be afraid. Bwana asifiwe. Usiwe afraid. Uoga ndio unatufunga. Kama vile tumemwona mhubiri asubuhi ya leo. Unaona kama uko jela na uko jela, ushafunguliwa. Hauko ndani ya tumbo ya kiunguyo. Bwana asifiwe. Ushafunguliwa. Kama niliongea na kiunguyo mteme nani yako je? Nishatemwa bwana. Bwana asifiwe. Na nikatoka pale ufuoni. Na tena ukishatemwa, usikae pale ufuoni. Ingia pale kuna kina. Kama vile Yesu alipita, piga makasi bwana, enda pale kwenye kina. Bwana asifiwe. Tupa hiyo nyavu zako na akatoka na samaki. Leo hii Victory tunaenda na toa hiyo samaki wetu. Hata ile yangu mimi mwenyewe imepotea. Ishaanza kurudi na itarudi. Bwana asifiwe. Hata wewe brother itarudi. Kila mmoja wetu itarudi. And I'm telling you itarudi. Hata wale wanaenjoy watoto wetu wasema kazi kazi kazi, itarudi. And it's coming. It's coming. Bwana asifiwe. It's coming. It's coming. Bwana asifiwe. It's coming. Bwana asifiwe. Utaona ya kwamba hakuna kitu. Bwana asifiwe. Nilitoka Tetra Pak. Bwana asifiwe. Nilipotoka Tetra Pak company nilikuwa engineer. Bwana asifiwe. Nawaambia wale wakasema utaenda wapi? Bwana asifiwe. Nakutana na wengine unawahurumia. Mungu nawapenda na angazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele.